Kama una hofu ya kuzungumza mbele za watu, basi hii ni video yako. Ngoja nikupe story kidogo.
Okay.
Good afternoon, boys and
Mimi nilizaliwa na kigugumizi. Ni uwezo wa kushindwa kuzungumza vizuri. Na mara nyingi sana watu wakikutana hapo kwenye kigugumizi huwa wengi huwa wanacheka. Sasa sikujua kwamba nina kigugumizi mpaka anafika darasa kama la pili hivi, la tatu, ndio dalili zinaanza kuonekana. Sana sana shuleni, labda hebu kila mmoja aseme jina lake, anatoka wapi na nini. Kila mmoja anaongea vizuri, lakini ikifika kwangu nakuta kuna ule uzito. Jina, vitu vya namna hiyo. Kanisani kila mmoja aseme mstari ambao amekalili. Unakuta mstari ambao ilibidi niseme kwa sekunde 30 na naweza nikatumia dakika moja au mbili kusema tu. Hapo naweza kuona kumbe na shida fulani na kigugumizi, sawa. Labda ndugu labda wakubwa wanasema ana kigugumizi bwana. Huyu ana kigugumizi. Kwa ana kigugumizi, sawa sawa. Sasa siku zikaenda na nadhani siku zilivyozidi kwenda mbele nacho kilizidi kuongezeka. Sababu hofu pia nayo ilizidi kuongezeka ndani yangu, sababu kila muda ambao utaongea watu watacheka. Kwa hiyo najikuta basi ngoja nisiongee, nikae kimya. Na nikipata nafasi ya kuongea basi nakuwa na hofu, kwa sababu tu najua nikiongea watu watacheka. Na hiyo hofu ikizidi kuwa kubwa basi nazidi kuongea vibaya zaidi, nazidi kukosea zaidi. Kufikia mpaka darasa la 5, la 6, la ngapi, kuna ile tabia ambayo walimu huwa wanasema labda tutasoma leo story ya kitabu fulani cha Kiswahili, kila mmoja atasoma paragraph moja moja. Basi wengi walikuwa wanasoma, ikifika kwangu wengine wanasoma, lakini ndio hivyo, labda wanasoma vibaya, lakini kigugumizi hawana. Lakini ikifika kwangu ni shida, paragraph haishi. Nataka nisome labda dakika 2 au dakika ngapi, lakini nusu saa nzima inaweza kapotea ya mwalimu. Kwa hiyo baadaye sasa mwalimu akawa anasema, walimu wengi wanasema, bwana huyu atakuwa hasomi. Ikifika zamu yake tunamruka. Kwa hiyo ikawa hivyo. Lakini nakumbuka matukio mengi sana ambayo unajikuta huko mbele za watu lakini unakosea na inakuwa ni story. Story ya hiyo siku kwenye shule. Sasa iliendelea hivyo, nikakua hadi kufika chuo na nini. Kuniambia swala la kuongea mbele za watu ni kama umeniua. Na ni kweli inasemekana kwamba mtu ni bora umtishie kifo kuliko umwambie aende kuongea mbele za watu. Hatukubali kwenda mbele za watu. Ni bora umfanye kitu chochote lakini mtu asiende kuongea mbele za watu. Lakini kiuhalisia kuongea mbele za watu ni silaha kubwa sana. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3 imeelezwa pale vizuri kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana katika mwili, lakini kina uwezo wa kuleta madhara makubwa kuliko kiungo chochote katika mwili. Ulimi huo huo unaweza kuachilia baraka, ulimi huo unaweza kulaani. Ulimi huo huo unaweza kumsifu Mungu, huo huo unaweza kumtukana Mungu. Umefananishwa na moto, kama kiberiti unavyowasha moto hivi. Moto ule ni mdogo sana, lakini ukiutupa kwenye majani makavu unaweza kusababisha moto mkubwa sana. Huo ndio uwezo wa ulimi. Lakini pia umefananishwa kama ule usukani wa meli. Ni mdogo sana, lakini nahodha akiugeuza unaweza kugeuza mwelekeo wa meli nzima. Ulimi huo. Yeyote ambaye tunamfahamu alifanya vitu vikubwa katika dunia alitumia ulimi. Kwa Tanzania hapa kuna labda Nyerere au Mandela South Africa, au Martin Luther, au wahubiri wakubwa tunaowajua, wote walitumia ulimi tu.
Maneno tu, hawakutumia silaha, hawakutumia mabomu.
Tatizo lile lile alilo nalo mtu.
Kwa ulimi una nguvu kubwa sana. Sasa tukiwa tuna uwezo wa kuutumia, na hii video ni kwa yule mtu labda ambaye ana hofu ya kuongea mbele za watu. Sasa baadaye nadhani kwenye mwaka 2020 ndipo nilipokuja kuokoka baadaye. Lakini katika ile siku, nadhani hiyo nitahadithia siku nyingine, lakini kuna tukio lilitokea nikaumwa na nini. Katika kupona nikajikuta ile hali ya kigugumizi imeondoka. Nikawa na uwezo wa kusema vizuri nikiwa na watu wachache. Labda tunapiga story hivi naweza nikaongea vizuri tofauti na zamani. Lakini ukiniweka mbele za watu, hapana. Ni hatari. Baada ya muda kidogo nikaanza kufundisha kanisani kama darasa la watoto. Pale angalau nikaanza kupata ujasiri kidogo. Naweza nikasema mbele za watu kidogo, sawa. Nikapata uzoefu kidogo sana. Lakini wale ni watoto. Japokuwa mwanzo wenyewe ilikuwa ngumu. Kuna siku mwalimu wangu alinipanga kwamba hebu Devi utazungumza kwenye semina fulani tarehe fulani. Kaambia sawa, hamna shida. Lakini ndani sasa mimi baadaye nikaanza kufikiria sema, hapana, nikienda kule sasa itakuwaje? Nitasema nini? Je, nikikosea itakuwaje? Nikiongea pumba itakuwaje? Mawazo yakawa mengi kichwani. Gumizi nacho si unajua tena. Nikishindwa kuongea je itakuwaje? Nitaharibu aise. Hofu ikawa kubwa sana, hofu. Lakini nikawa najitahidi nazidi kuomba Mungu. Nazidi kuomba Mungu. Na hapa juzi nilikuwa namsikiliza mwalimu mmoja hapa Tanzania, life coach, anasema ili uweze kuishinda hofu ya kuongea mbele za watu, kubali tu kuongea mbele za watu. Kila utakapopewa nafasi ya kuzungumza mbele za watu, wewe hakuna njia nyingine. Huwezi kuomba ukasema Bwana Mungu nisaidie, lakini ukienda kufanya inakuwa rahisi. Sasa usiku mmoja kabla ya kwenda, nikiwa nimelala usiku, unajua, na nililala kwa hofu sana, sema jamani kesho itakuwa balaa, ila Mungu naomba unisaidie. Nilikuwa na tabia ya kusikiliza mahubiri kwenye simu. Sikiliza mahubiri hadi muda wa kulala, nalala, mahubiri yanaendelea kusema. Sasa hiyo siku kama kawaida nikafanya hivyo, nikasema mahubiri ya mhubiri fulani, alikuwa anahubiri swala la Roho Mtakatifu na nguvu na nini. Nikasinzia, simu ikawa inaendelea kupiga mahubiri. Lakini baadaye usiku nikaamka, sikushtuka, nikaamka katika roho, lakini utanielewa baadaye nikimalizia. Nikawa naangalia chumbani pale, nimetulia, utulivu, kuna utulivu mkubwa sana. Nikaangalia, nikaona simu yangu ile inawaka, kioo kina, silikuwa na mahubiri yanaendelea kioo kimewaka. Kwa hiyo nikaishika, nikataka niishike ili niangalie kuna nini kinaendelea. Nilipoishika nikapigwa shoti kubwa. Lakini haikuuma, ni shoti, lakini haikuumiza. Lakini nikajua hii ni shoti. Sasa nilipopiga ile shoti ndo nikashtuka kwenye usingizi, kutoka kwenye usingizi wa kawaida. Niliposhtuka nikasema hii simu imenipiga shoti. Lakini nikaiangalia nikaona yes, bado kuna kitu kinaongea kwenye ile simu. Hebu ngoja nione. Nilipoangalia ile simu, kuangalia hivi, oh, nikaona yule mhubiri yupo kwenye maombezi. Muda wa maombi, huo ni muda wa maombi. Anaambia tu pokea nguvu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Ni kama nikapata jibu, sawa sawa. Kumbe ni nguvu ile niliyopokea. Unaona? Sababu pia hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume Yesu anawaambia wanafunzi, lakini mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu. Na baada ya kupokea nguvu mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo mtapata ujasiri. Wanafunzi ambao walikuwa ni waoga, baada ya kupokea nguvu siku ya Pentekoste walipata ujasiri wa kutoka nje na kuanza kufundisha na kuhubiri na nini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Ni nguvu, ni ujasiri. Kuna njia nyingi za kuondoa uoga, hofu. Unaweza kupata mwalimu akawa anakufundisha jinsi ya kushinda hofu na nini, nao ni nzuri. Lakini pia hata ukijazwa Roho Mtakatifu unaweza ukapokea nguvu, unaweza ukapokea ujasiri ambao unaweza kukuwezesha kuongea, kuwa na ujasiri wa kusema, sio neno la Mungu peke yake, lakini ujasiri tu hata kwenye maisha yote kwa ujumla. Hiyo siku mimi nikalala, ni kama hakikutokea kitu, lakini nikalala tu vizuri. Kesho yake tukaenda kule nikafundisha. Nilifanya vizuri zaidi ambavyo nilitegemea, ila sio vizuri sana kama ambavyo inatakiwa iwe, lakini nilijitahidi. Ule uoga haukuwepo. Nikamshukuru Mungu. Baada hapo nikaendelea kujifunza jinsi ya kuimaliza hii hofu na nini. Saa nyingine ni kwa sababu mtu unakuta unakuwa hujajiandaa, kwa huna cha kusema, lazima hofu itakuwepo. Hauna material mengi, hauna madini mengi kuhusiana na hiyo mada, lazima hofu itakuwepo. Kwa kuanzia pale mimi nadhani hofu iliniisha. Hawezi kunitishia kwamba okay, utaenda kuongea mbele za watu 10,000 au 100 au 50 na nikaogopa. Hapana. Hofu ya kuongea mbele za watu. Na kama nilivyosema pale mwanzo, ulimi ni silaha kubwa sana. Lakini mara nyingi uoga ndio unaotuzuia kuitumia hii silaha. Nimeandaa video hii kwa yule mtu ambaye ana hofu ya kuongea mbele za watu. Kiukweli katika hii dunia hatutaweza kufanikisha mambo makubwa kama tukishindwa, tusipokuwa na maarifa haya kuongea mbele za watu. Na hata yule mtu ambaye ana kigugumizi labda. Sababu hata katika Biblia Musa alikuwa na kigugumizi. Sio jambo jipya, sio ugonjwa mpya ambao umejitokeza tu katika kizazi hiki. Musa miaka zaidi ya 3000 nyuma alikuwa na kigugumizi. Alimwambia Mungu, nikienda huko nitasema nini? Tazungumzaje wakati mimi nina kigugumizi? Mungu akamwambia, nenda, nitamtuma Haruni, naye atasema badala yako, atakuwa msaidizi wako. Lakini Haruni ni sawa na Roho Mtakatifu ambaye Yesu alimwacha, ambaye ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Pale ambako tunashindwa, Roho Mtakatifu huwa anatuwezesha. Kwa hiyo nikutie moyo au nikuhamasishe utamani, useme mimi nilizaliwa na uoga, basi maisha yangu yote sitoweza kuzungumza kitu cha maana mbele za watu, kwa sababu tangu mdogo sijawahi kufanya kitu kama hicho na ninajihisi kwamba nina uoga sana. Hapana, hayo ni mawazo tu ya shetani. Inabidi uyashinde. Ukipewa nafasi siku yote, sio lazima uombe nafasi, lakini ukipata nafasi, hata unaweza ukaomba nafasi. Bwana, hebu naomba leo nizungumze, labda ni kanisani, sehemu yoyote. Ukipata hiyo nafasi, usiikimbie. Bora uende ukaharibu, lakini utajifunza kitu. Siku nyingine ukija kuzungumza utakuja umejipanga vizuri zaidi, na baada ya muda mambo yatakuwa mazuri sana. Basi Mungu akubariki. Kama umependa hii mada, unaweza uka comment ukatuambia ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe na hofu ya kuzungumza mbele za watu. Kwa nini ushindwe kuzungumza mbele za watu? Na je, unatamani kuwa na uwezo na ujasiri kushinda hiyo hofu au vinginevyo? Tutaonana.